Shalom, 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 shalom. Are you okay? Are you okay? I'm good. I'm good. Glory be to God. Pendwa, kuna wakati nimekaa nikaa natafakari sana jambo moja, lakini nikalipatia majibu. Nikawa najiuliza, kwa nini Yesu alipingwa? Kwa nini Yesu alipingwa? Nikaja nikapata jibu. Yesu hakupingwa kwa sababu ya jina. Yesu hakupingwa kwa sababu yeye anaitwa Yesu. Jina Yesu ni jina la kibinadamu ambalo alipewa, lakini Yesu alipingwa kwa sababu alijitambulisha kuwa yeye ni Kristo. Basi sasa watu walimpinga kwa sababu ya yeye kusema ni Kristo, hawakupinga kwa sababu ya jina. So kwa nini Yesu alipingwa? Alianza kupingwa pale alipojiita yeye ni Kristo, yaani Masia, Mungu aliye hai. Ndipo pale alipoweka uadui na watu. Ukisoma ile Yohana 10:33, neno la Mungu linasema, Wayahudi wakamjibu wakasema, hatukupigi kwa ajili ya kazi njema, bali kwa ajili ya kukufuru, na kwa sababu wewe uliyekuwa mwanadamu wajifanya kuwa Mungu. Kwa walimkubali yeye kuwa mwalimu, kuwa nabii na kuwa mwema, lakini hawakubaliana na ile jambo alilosema yeye ni Kristo. Kwa Yesu hakubali kujiita yeye Kristo, waliona kana kwamba anakufuru. Kristo maana yake nini? Kristo tafsiri yake, Kristo tafsiri ya Kigiriki maana yake ni Masia, aliyetiwa mafuta na Mungu kuwa mkombozi, kuwa mfalme wa milele, mwana wa Mungu mwenye mamlaka yote. Kwa Kristo ndilo jina lililowachukiza, kitu kujiita Kristo. Hicho ndio kitu kilichowachukiza na kuepekea kumpinga Yesu Kristo. Ukisoma ile Mathayo 26:63 hadi 64, kuhani mkuu alipomwambia Yesu aseme kama yeye ni Kristo mwana wa Mungu, ndipo Yesu alipokubali na waliona ni kufuru. Sikiza mtu wa Mungu. So, Yesu alipingwa si kwa sababu ya jina, alipingwa kwa sababu ya kujiita Kristo, kwa sababu ya kujitambulisha yeye ni Kristo. Sikiza mwana wa Mungu, hata wewe leo kuna watu wanakupinga, si kwa sababu wewe unaenda kanisani, si kwa sababu wewe unasali sana, si kwa sababu unanena kwa lugha, si kwa sababu una maisha mazuri, si kwa sababu una kazi nzuri, si kwa sababu una biashara nzuri. Sikiliza mwana wa Mungu, watu wanakupinga kwa sababu ya kitu ulicho nacho ndani yako. Watu wanakupinga kwa sababu ya uungu uliopo ndani yako. Watu wanakupinga kwa sababu unaweza ukaamuru, kwa sababu wewe umesema unaweza ukaamuru magonjwa yakatoka na yakatoka, kwa sababu wewe umesema unaweza ukaamuru mapepo yakakutii na yakakutii. Hicho ndio kitu ambacho watu wanakupinga, si kwa sababu wewe unasali, si kwa sababu eti wewe unaenda kwaya, si kwa sababu unanena kwa lugha. No, watu wanakupinga wewe kwa sababu una kitu ndani cha kiungo ndani yako. Rapa sikapradoja hikaria basete rapa sikapradoja lapasete. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, tunza sana kitu ulicho nacho ndani yako. Ndicho kitu ambacho kinawindwa, ndicho kitu ambacho kinanyemelewa na adui. Sikiliza, adui hatakuweza tena, adui hatakuweza tena. Wala usiogope, wala usiogope, wala hutapungukiwa. Nikwambie mtu wa Mungu, kuanzia leo, from now, usiogope tena, usiogope tena, usiogope tena. Yes, wewe ni mshindi. Linda ulicho nacho na Mungu atakubariki. Mungu wa mbinguni atakuinua. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Mwalimu Michael Sindi. Baki umebarikiwa na Yesu ni Bwana.